Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na kitabu chetu Usulu fi Tafsiri li Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tuko katika nukta al-ikhtilafu alwaridu fi tafsiri al-ma'thuri, kupishana kwa hali iliyopokelewa katika tafsiri al-ma'thuri. Tukisema al-ma'thuri ni tafsiri ambazo zilizotafsiriwa na masahaba na wengineo waliobobea katika masala ya tafsiri ya Qur'an. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, ikhtilafu alwaridu fi tafsiri almathuri ala thalathati aqsam, tofauti uliopokelewa katika tafsiri ya maathuri juu ya mafungu matatu, imegawika mafungu matatu. Alqismu alawwal, fungu la kwanza, ikhtilafu fi lafdhi, kutofautiana kutafsiri katika matamko, duna almaana, kinyume na maana. Fahadha, basi jambo hilo, la taathira lahu, halina athar ndani yake, halina athari yote ndani yake. Fi maana alaya, katika maana ya aya. Mithaluhu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuka, na amehukumu na ameamrisha Mola wako, alla ta'budu, msimuabudu, illa iyyahu, isipokuwa yeye Allah. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas kutafsiri tamko la qadha, maana yake amara, amesema ni amara, ameamrisha. Waqala al-Mujahidu, pia amesema Mujahidu, wassa, amehusia. Waqala Rabi'u, pia amesema Rabi'u ibn Anas, kijana wa Anas, aujaba, amewajibisha. Kwa hiyo tafsiri hizi baina ya Ibn Abbas pamoja na Mujahid pamoja na Rabi'u, matamko yake yamepishana, ikhtalafa fi alfadh. Lakini tukirudi katika maneno ya mtunzi wetu anasema, wa hadhihi tafsiratu, na hizi tafsiri maanaha wahid, maana yake ni moja. Hizi tafsiri tulizozipita maana yake ni moja, au mutaqaribu, au maana yake ni zenye kukaribiana. Fala taathira, wala hapana athari, lihadha ikhtilaf, katika huku kukinzana, fi maana al-aya, katika maana ya nini? Maana ya aya. Kwa hiyo matamko yake yamepishana, lakini yameafikiana katika maana. Alqismu thani, fungu la pili katika utafsiri, ikhtilafu fi lafdhi wal maana, kutofautiana katika kutafsiri tamko pamoja na maana. Wal ayatu, na aya, tahtamilu almaanayaini, hubebwa maana mbili. Liadami, kwa kukosekana katika hizo maana mbili, atadadi bainahuma, kugongana au kuwa kinyume kati ya hizo hali mbili. Fatahmilu alayatu, basi itachukuliwa aya alaihima, juu ya hizo hali mbili, watufassiru bihima, na kutafasiriwa kwa zote hizo hali mbili. Wayakunu aljamu, na patakuwa kukusanya, baina hadhihi ikhtilaf, kati ya huko kupishana, anna kulla wahida, hakika kila hali moja, min alqaulaini, Katika hizo kauli mbili, dhukira, zilizotajwa, ala wajhi tamthili, itachukuliwa katika njia nini? Tamthili. Lima taanihi, kwa kile kilichokusudiwa, alayatu, na nini? Na aya, awi tanwii, au kuainisha, kuzibainisha. Mithaluhu qaulihi ta'ala, mfano wake kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweze kuona juu ya njia hii ambayo ya tamthili na tanwii. Anasema Allah, watlu alayhi, na wasomee juu yao, naba alladhi, kisa tukio cha yule ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, fansalakha minha, akazipuuzia katika hizo aya, faatba'ahu shaitan, na akamfatisha na akamfatia kwake yeye sheitani, fakana minal ghawin, na akawa miongoni waliopotea. Walau shi'na la rafa'nahu biha, na lao tungelitaka basi tungemnyanyua. Walakinahu akhlada ila al-ardh, lakini yeye akafanya akhlad, akafanya kibri katika ardhi. Wattabaa hawahu, na akayafata matamanio yake. Ndani ya maneno haya maelezo ambayo ameyatoa Allah subhanahu wa ta'ala kumpa Mtume Muhammad aje kuwaeleza watu wake. Tukitazama katika tafsiri, qala Ibn Mas'udi, amesema Ibn Mas'udi, huwa rajulun, naye huyo mtu ambaye akhlada fil ardhi wattabaa hawa. Anasema Ibn Mas'udi, huwa rajulu, huyo mtu min Bani Israil, alikuwa katika watu wa Bani Israil. Wan Ibn Abbas, na pia kutoka katika tafsiri ya Ibn Abbas, annahu, hakika yeye anasema rajulun min ahli Yaman, ni mtu ambaye ametoka katika mji wa Yemen. Waqila, na pia pakasemwa rajulun min ahli al-Balqai, ni mtu ambaye ametoka katika mji wa Balqa. Kwa hiyo pakawa ndani yake ikhtalafa fil alfadhi wal maana, pakatofautiana matamko yake na maana kiujumla. Lakini mtunzi wetu wa kitabu anasema waljamu baina hadhihi alaqwal, na kukusanya au kikusanya kati ya hizo kauli ambazo tulizozisoma, an tuhmala alayatu alaiha kulliha, basi hubebwa aya juu ya hizo kauli zote kwa pamoja hubebwa, liannaha, kwa sababu tuhmiluha min ghairi tadadi, huchukuliwa ndani yake pasipo na kupatikana mgongano. Wa yakunu kullu qaulin, na pia inakuwa katika kila kauli dhukira ala wajhi tamthil, imechukuliwa pameelezwa juu ya njia ya tamthil. Kwa hiyo hapo tunapata jibu kwamba hiyo ni tamthil. Wa mithalu akhar, na mfano mwingine, qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu anasema wakaasan dihaqa. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, dihaqan, maana dihaqan mamluatun, ni kitu ambacho mamlua. Tukisema mamlua ni kitu ambacho kimejazwa. Waqala Mujahid, na akasema Mujahid, mutatabia, ni kitu ambacho mutatabia, yani kinafuatana fuatana, yani hakiishi, ni kitu ambacho kinafuruliza. Waqala Ikrima, na akasema Ikrima, safia, ni kitu ambacho kisafi. Wakaasan, na glasi, dihakan, unaweza kusema dihakan ni zenye kujazwa maziwa au asali au kinywaji, au mutatabia ambayo haishi, maziwa yake hayaishi, au safian, maziwa yake ni masafi.
Kwa hiyo tumeona hapa kuna hali ngapi? Tafsiri ambayo imekutana kwa ikhtilafu fi lafdhi wal maana. Kwa hiyo Sheikh anasema wala munafati baina hadhihi alaqwal, wala hapakatani katika hizi kauli. Wal ayatu tahtamiluha, na aya hubebwa, fatuhmilu alaiha, basi huchukuliwa juu ya kauli hizo jamian, kwa pamoja. Wayakunu kullu qaulin, na pia inakuwa katika kila kauli linaui min almaana, inaingia katika aina za maana. Kwa hiyo ukisema kama mamlua ni aina katika maana, ukisema pia mutatabia pia ni aina katika maana, au safia pia aina katika maana. Alqismu thalith, fungu la tatu, ikhtilafu lafdh wal maana, kutofautiana katika tamko na maana. Wal ayatu, na aya, la tahtamilu almaanayain, haibebi katika maana mbili, maana kwa pamoja, litadadi bainahuma, kwa kupatikana mgongano kati ya hizo hali mbili. Fatahmilu alaya, basi itachukuliwa aya ala alarjahi, ile kauli iliyokuwa na nguvu, minhuma, katika hizo hali mbili, bidalalati siyaqi, kupitia dalili ya chimbuko la tamko, au ghairihi, au hali nyingine. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema, innama harrama alaikumul maitata, hakika Allah, hakika pana vinginevyo pameharamisha juu yenu maitata, maiti, wadama, pamoja na damu, wa lahma alkhinzir, pamoja na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi faman iftarra. Hapa ndo ushahidi, faman iftarra, basi kwa atakayekuwa na dharura, ghaira baghin, pasipo na kufanya baghi, pasipo na kutamani, wala adin, na pasipo na kufanya kuvuka mipaka, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Allah yeye ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma. Katika maneno haya faman iftarra ghaira baghin, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, ghaira baghin, pasipo na kutamani, fil maitati, katika kula nyama maiti, wala adin fi aklihi, wala kuvuka mipaka katika kule kula kwake. Waqila, na pia pakasemwa na wafasiri wengine kupitia aya hii au maneno hayo, faman iftarra ghaira baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim, wanasema kwamba ghaira khariji ala al-imami, pasipo na kujitoa kwa kiongozi, wala asi bisafarihi, wala kuwa mwenye kuasi katika safari yake. Wal arjahu, na kauli yenye nguvu, al-awwalu, ile ya kwanza ambayo tafsiri ya nani? Ya Ibnu Abbas, ndio tafsiri yenye nguvu. Liannahu, kwa sababu la dalila, hapana dalili, fil ayati ala thani, juu ya dalili ya aya ya pili. Walianna almaqsuda, kwa sababu makusudio, bihilli, kwa kule kuhalalishwa, ma dhukira, kile kilichoelezwa, dafu dharura, kuondosha dharura, wahia, nayo waqi'atu, ni yenye kutuka, fi hali khiraji ala al-iman, katika hali ya kutoka mtu juu ya kiongozi wake, fanya asi. Wa fi hali safari, na katika hali ya safari, almuharrama, ambayo iliyoharamishwa, wa ghairi dhalika, na isiyokuwa hivyo. Kwa hiyo tafsiri hii ya kwanza inabeba katika hali ambayo mtu akiwa safarini ya halali au ya haramu, akiwa huyo mtu yupo katika kuasi au yupo katika hali si ya kuasi, madamu amepatwa na dharura, basi huyo atapewa nafasi hiyo ya kuweza kutumia ruhusa hiyo ambayo Allah ameieleza.
Wa mithalu akhar, mfano mwingine, kauli taala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa in talaktumuhunna, na pindi mtakapowaacha hawa wanawake, min qabl an tamasuhunna, kabla ya kuwaingilia, waqad faradtum, hakika mmewajibishwa kwa wao, lahunna, kwa wao, faridhatan, mahari, fanisfu, basi toeni nusu ya mahari, ma faradtum, kile mlichowajibishwa kwa nyinyi kutoa mahari, illa, isipokuwa ayafuna, mtakaposameana, au yafu, au kusamehe, alladhi, yule ambaye, biyadihi, pana mikononi yake, uqdatu nikah, fungu la ndoa, mikono yake na fungu ya ndoa. Katika aya hii qala Aliyun ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Ibn Ali, fi alladhi biyadihi, kule ambaye kuna mikononi mwake, uqdatun nikahi, fungu la ndoa, kifungu cha ndoa, fahuwa, yeye ameeleza, azauj, ni mume. Nani huyo? Maneno haya anaweza Ali Abi ibn Talib kwamba kifungu cha ndoa ameshika mwanaume. Waqala Ibn Abbas, pia akasema Ibn Abbas, huwa alwaliyu. Ibn Abbas asema huyu ni wali, wali ndiye ameshika nini? Fungu au kifungu cha ndoa. Warajihu alawwal, na kauli yenye nguvu ni kauli ya kwanza, lidalalati, kwa dalili, almaana alayhi, iliyokuwa maana ndani yake, waliannahu, na kwa sababu vitu hivyo au hali hiyo, kaderuya fihi, pamepokelewa ndani yake, alhadithi nabawi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba tafsiri kwa sahihi ya au yaafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, kwamba mkono unaokusudiwa hapo ni wa nani? Wa mume, sio mkono nani? Wali. Kwa hiyo mume akiamua kumsamehe mke wake anaweza akamsamehe. Kwa hiyo nusu ya mahari, kifano walikubaliana 50,000, kisha kabla ya kumwingilia akampa talaka, basi inaweza ikatokea hali mbili, wakasameheana, akampa 50 yote, au akampa nusu mahari, au akasamehe mwanaume kumpa 50,000 yote. Wallahu a'lam.